Okay, habari za usiku tena ndugu zangu wapendwa, karibuni tena, ni siku nyingine, wiki mpya, tunaanza kozi yetu ya wiki nzima. Hii ni kozi ya siku 5, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Katika hiki kipindi cha siku 5, watu wako au wewe mwenyewe ambaye umekuja kujifunza utapata maarifa makubwa ya kuweza kukusaidia kuweza kuipenda hii biashara na kuweza kwenda kuwafundisha watu wengine kuweza kukuza hii biashara yetu. Na katika haya mafunzo yetu tunakuwa tunatoa pia elimu kubwa ya blockchain technology. Kwa nini tunatoa elimu kubwa ya blockchain technology? Kwa sababu project yetu ya Forsage iko ndani ya blockchain technology. Ni application, ni matumizi ya blockchain technology. So tukielewa ukubwa wa blockchain technology, basi maana yake tutaweza kuappreciate na kuweza kuipenda hii Forsage tunayokuwa tunaenda kuifanya. Sasa nitashare presentation yangu kusudi basi tuweze tukaanza, kwa sababu leo inabidi muda ni kitu cha muhimu sana, hatutaki kupoteza muda sana. Sasa tunapokuwa tunaongelea blockchain technology, tunaongelea kitu kikubwa sana ambacho kinaenda kubadilisha maisha ya watu. Blockchain ni zaidi ya teknolojia, ila blockchain naweza nikasema ni majira. Ni majira gani? Ni kipindi gani sasa hivi? Kwa hiyo na katika kipindi fulani ni kitu gani kinachotawala katika kipindi hicho? Sasa hivi tupo katika kipindi ambacho dunia imetawaliwa na hii teknolojia mpya. Lakini tunapoongelea blockchain technology, ukitaka kuielewa, sio kitu kikubwa, sio kitu kigumu, ni kitu ambacho unaweza ukakiongea katika lugha nyepesi. Katika blockchain kuna vitu vingine, vitu vya kuangalia. Kuna mapinduzi. Blockchain ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Hicho ni kitu ambacho ni lazima uelewe kwamba sasa hivi ni teknolojia ya mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo hiyo ndio blockchain. Kwa hiyo unaweza ukaiangalia katika mtazamo huo. Lakini kitu cha pili katika blockchain, blockchain ni toleo la pili. Hiki msije mkasahau. Ni toleo, kama una kalamu, not toleo la pili la internet. Yani maana yake ni maboresho ya internet. Internet tunayoitumia ni toleo la kwanza. Lakini sasa hii internet sasa hivi imepata maboresho na watu wanaweza kutumia hii blockchain, hii toleo la pili. Kitu cha tatu kuhusiana na blockchain. Blockchain ni web 3. Web 3 hiyo ni blockchain. Maana yake kulikuwa kuna mfumo wa website namba 1, toleo la pili, sasa hivi tupo katika toleo la tatu. Na kwa kumalizia, blockchain ni mfumo naweza nikasema ni banking 4.0, toleo la nne la kibenki. Yani huduma za kifedha sasa hivi zinatolewa katika blockchain. Maana yake unaweza ukapata huduma za kifedha, mikopo, kutuma pesa, kupokea pesa, kubadilisha pesa, kutunza na vitu vingine bila kuwepo na akaunti benki. Kwa hiyo miundombinu imekuwa mpaka ikafikia hapo. Kwa hiyo tupo katika huu ulimwengu ambapo kuna mapinduzi ya nne ya viwanda. Tupo katika toleo la pili la internet, tupo katika web toleo la tatu, web 3, na tupo katika mifumo ya kibenki toleo la 4. Sasa hii blockchain ukiitazama basi utakuja kuona kwamba tunapoongelea mapinduzi ya kwanza ya viwanda, naamini katika mapinduzi ya nne ya viwanda, maana yake huwezi ukaenda katika mapinduzi ya nne ya viwanda bila kujua kwamba hii dunia imetokea wapi. Dunia inabadilika, dunia haiko pale, na dunia inapobadilika zinatokea fursa mpya. Uongozi unapobadilika kunatokea fursa mpya. Mabadiliko yoyote yanapotokea zinatokea fursa mpya. Lakini kunapokuwepo kuna fursa, pia kuna kuwepo kuna majanga. Yanapotokea mapinduzi ni changamoto kwa watu wengine na ni fursa kwa watu wengine. Kwa hiyo sasa sisi tunataka kutumia haya mapinduzi ya nne ya viwanda kuwa fursa kwetu, kuwa opportunity kwetu, kama ambavyo mapinduzi ya kwanza ya viwanda yalikuwa ni fursa kwa baadhi ya watu. Mapinduzi ya pili ya viwanda yalikuwa ni fursa kwa baadhi ya watu, na mapinduzi ya tatu ya viwanda yalikuwa ni fursa kwa baadhi ya watu. Wiki hii nitaongea vitu technical, yani nitaupiga mwingi sana kwenye technical. Wiki iliyopita tuliongelea Forsage katika upana wake. Wiki hii nitakuwa very technical, yani nitapiga mwingi, yani technically haya yote yanatokeaje, hiki ni nini, hiki ni kitu gani, imani yetu, kwa nini imani yetu iko hapa? Kwa hiyo naomba muenjoy kwa sababu mtapata vitu vikubwa. Kwa hiyo sasa ninaomba, kwa sababu sasa tumeongea wiki hii tutaongelea vitu technical. Maana yake tunapoongelea mapinduzi, ni lazima muelewe maana ya mapinduzi. Mapinduzi, hatuongelei mapinduzi ya kijeshi, tunaongelea mapinduzi ya viwanda, kwamba sasa hivi dunia inatumia mfumo huu katika mawasiliano, inatumia mfumo huu katika biashara, inatumia mfumo huu katika usafirishaji, inatumia mfumo huu katika afya, inatumia mfumo huu katika mawasiliano, inatumia mfumo huu katika biashara. Alafu watu wanabuni, wanapata ubunifu, wanagundua, umeona, wanagundua teknolojia mpya katika mawasiliano, katika usafiri, katika biashara, katika vitu kama hivyo, afya na vitu vingine. Sasa hii teknolojia mpya au mifumo mpya inakuwa inarahisisha kazi au inarahisisha mfumo wa utendaji wa mifumo ya kizamani. Mifumo ya kizamani ilikuwa ina changamoto, kwa hiyo mifumo mipya inakuwa ina maboresho. Kwa hiyo watu wanaposikia maboresho ya mifumo mipya, wanaacha kutumia mifumo ya kizamani, wanahamia katika mifumo mipya. Sasa wanapohamia katika mifumo mipya, hela zilizokuwa zinapelekwa katika mifumo ya zamani ya usafiri, hiyo hela sasa hivi inaenda katika mifumo mipya ya usafiri. Kama kulikuwa kuna hela zilikuwa zinaenda katika mifumo ya afya ya kizamani, sasa hivi hela zinaenda katika mifumo mipya. Kwa hiyo maana yake kitu kikubwa cha kuweza kujifunza katika mapinduzi ni kwamba watu wanaenda kupeleka mahitaji yao au wanaenda kutumia mifumo mipya, na kinachotokea, pesa inahama, wanaita wealth shift. Utajiri wa dunia unahama kutoka katika vitu vya zamani unahamia katika vitu vipya. Kwa hiyo sasa, kwa wale ambao walikuwa katika mfumo wa kizamani, kwa wale ambao walikuwa wapo katika mfumo wa kizamani hapa, ambapo walikuwa wapo wanapata hela nyingi zinaingia kwa sababu wanapata huduma hapa. Sasa hivi maana yake kinakuja kitu kipya hapa, bora zaidi, spidi zaidi, gharama nafuu. Hawa watu wana shift, wana move, wanaenda kutumia hii mifumo mipya. Sasa wanapokuwa wanaenda kutumia mifumo mipya, hela inakuja inahamia huku, hela ikishahamia huku, huku hela inapungua. Kwa hiyo kwa huku, kwa hawa watu wanaokimbia wanajiweka haya maeneo, wanajihusisha na hapa, maana yake hela nyingi inakuja inawakuta huko. Kwa hiyo kama walikuwa wametega na wenyewe wametega miundombinu hapa ya wao kutengeneza pesa, basi zile pesa zinawakuta. Kwa hiyo kwao haya mapinduzi yanakuwa ni fursa kwao. Huku kwao wanakuwa hawana fursa kwa sababu wale waliotawala pale ndio ambao wanatengeneza pesa nyingi. Kwa hiyo maana yake fursa zinapokuja, hawa watu wapya wanajiwaiwai huku. Kwa hiyo hawa waliokuwa wanashikilia ule mfumo wa zamani, kwao ni janga, wateja hawaendi tena kwao, hela haziendi tena kwao, hawapati tena tenda, tenda zinahamia huku, pesa zinahamia huku. Kwa hiyo hiyo inaitwa kitaalam, inaitwa wealth shift, utajiri, wealth, utajiri, wealth shift, utajiri wa dunia unahama. Unahama kwa sababu sasa hivi hii hapa, hii huduma huku ni bora, watu wanaipenda. Kwa hiyo wanaacha kutumia hii, wanahamia katika kitu kingine. Hayo ndiyo maana ya kitu kinachoitwa mapinduzi. Hicho ndio maana ya kitu kinachoitwa mapinduzi. Kwa hiyo tunapoongelea mapinduzi ya nne ya viwanda, blockchain ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Maana yake kulikuwa kuna mapinduzi ya kwanza, mapinduzi ya pili, mapinduzi ya tatu. Kwa hiyo sasa hivi tupo katika mapinduzi ya nne. Kwa hiyo kuna fursa kubwa ambazo zipo katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Sasa tuangalie katika mapinduzi ya kwanza kulikuwa kuna kitu gani? Mapinduzi ya kwanza yenyewe yalianza karne ya 18 mwaka 1760. Dunia kipindi hicho ilikuwa watu walikuwa wanaishi vijijini, walikuwa wanajihusisha na kilimo, walikuwa wanatumia kuni na mkaa, walikuwa wanatumia mikono kwenye kuzalisha, katika kufanyia kazi, walikuwa wanatumia wanyama kama usafiri, walikuwa wanazalisha nyuma jumbani, kama ni nguo wanashonea nyumbani na mikono, kama ni mikate, kama ni yani vyovyote walikuwa wanavifanyia nyumbani, na uzalishaji ulikuwa ni mdogo. Sasa haya mapinduzi yanaleta miji. Kwa hiyo watu wanaondoka vijijini wanahamia mijini, kwa sababu mijini kuna shule, kuna barabara, kuna hospitali, kuna biashara. Vijijini havipo. Vijijini kuna vitu changamoto. Kwa hiyo watu wanahama, hamna fursa. Alafu kuna viwanda. Kwa hiyo wanatoka sehemu ambapo mnafanya kazi kwa mikono, wanahamia sehemu ambapo kuna viwanda. Mapinduzi ya kwanza yanagundua mashine na viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo watu wanakimbilia kule kwenye mashine, wanakimbilia kwenda kununua vitu vinavyozalishwa na mashine kwa sababu vina ubora, vina nani ndogo. Wamegundua mawasiliano, wamegundua viwanda vya kutengeneza nguo. Kwa hiyo viwanda vinatengeneza nguo, sio tena nguo za kushonwa na uzi ule wa robini na ile sindano ya korosi. Kwa hiyo maana yake hayo ni mapinduzi yanasababisha watu wanahama vijijini, watu wanaondoka wanaenda kwenye viwanda. Sasa wale waliotengeneza viwanda wanavutia wafanyakazi wengi kuja kufanya kazi kwao, wanavutia wawekezaji wengi wawekeze kwao, na wanavutia wateja wengi kwa sababu uzalishaji wao ni mkubwa, uzalishaji wao ni wa haraka na uzalishaji wao ni wa nafuu. Kwa hiyo bei ya bidhaa zao zinakuwa na ubora, lakini pia zinakuwa ni nafuu. Hayo ndiyo mapinduzi ya kwanza ya viwanda. Na kitu kilichosaidia, walianza kutumia Walianza kutumia injini inayotumia mvuke. Kwa hiyo injini ya kutumia mvuke, wakaona kuni na mkaa haziwezi kutengeneza mvuke wa kutosha, ndio maana wakaamua kuhamia katika makaa ya mawe. Kwa hiyo wale wote waliokuwa wanafanya kazi katika makaa ya mawe, ile bidhaa yao ilikuwa inahitajika sana viwandani. Kwa hiyo watu wakaacha kutumia kuni, kukata miti, na wauza mikaa wakakosa soko, watu wa makaa ya mawe wakapata hela. Kwa hiyo maana yake ikawa utajiri ukawa umehamia, umewakuta kule kwao, kwa sababu product walizonazo zinatumika viwandani. Kwa hiyo kama ukiangalia picha ya mapinduzi ya kwanza unaweza ukaona gari sasa hivi tena hawatumii wanyama tena, ni magari yanayoendeshwa na mvuke wa engine ya mvuke, meli zinatumia mvuke, viwanda mbalimbali unaweza ukaona. Sasa haya mapinduzi yalidumu katika kipindi cha miaka 100, yani karne nzima. Kwa hiyo watu wakitengeneza pesa, watu wakiendelea kuboresha. Sasa ubunifu ukaja, mapinduzi ya pili ya viwanda. Kwa hiyo maana yake vile vitu vilivyokuwa vinatumika, chuma mlichokuwa mnatumia, injini mliokuwa mnatumia ya mvuke, makaa ya mawe mliokuwa mnayatumia, mawasiliano mlikuwa mnatumia telegraph, na uzalishaji wenu ulikuwa ni uzalishaji wa kati. Maana yake wakaleta, wakaintroduce chuma kigumu ambacho kinaitwa steel, wakagundua umeme, wakagundua mafuta, wakagundua na gesi. Kwa hiyo nchi za Kiarabu zilizokuwa zinatoa mafuta, ambapo zilikuwa hazina hela katika mapinduzi ya kwanza ya viwanda, sasa hivi wamegundua mafuta kwao. Viwanda sasa hivi vinaacha kutumia makaa ya mawe, vinatumia mafuta, vinatumia gesi, vinatumia umeme. Kwa zile nchi, utajiri wa dunia unahama katika nchi nyingine zote, unaenda katika nchi za Kiarabu. Ndio maana ukija Dubai unaona wameendelea, ukienda Saudi Arabia, ukienda Kuwait, kote kule wameendelea kwa sababu kuna mafuta mengi sana, na hayo mafuta yanategemewa na dunia. Kwa hiyo sasa yale mafuta kwa sababu yanatumika, maana yake inakuwa ni fursa kwao kwamba haya mapinduzi yamekuja katika kuendesha viwanda vyetu. Maana yake sasa pale watu wateja wanahamia kwenye hicho kitu. Hayo ndio mapinduzi, na hicho ndicho kilichotokea katika mapinduzi ya pili ya viwanda. Wakagundua simu, wakagundua redio, wakagundua TV. Maana yake katika mawasiliano sasa hivi kuna mabadiliko makubwa. Wakagundua ndege, wakanunua magari, meli, ndege na treni na magorofa makubwa. Kwa hiyo maana yake sasa hivi unaweza ukaona tena yale magari yaliyokuwa yanaendeshwa na steam engine watu hawayataki tena, wanahamia katika magari mapya, wanahamia katika treni, wanahamia katika ndege. Kwa hiyo hizo sekta za usafirishaji zinakuwa na maboresho, na mifumo ya kizamani watu wanaacha, wanahamia katika mifumo mingine. Sasa hivi vitu vinapelekea kuwepo na uzalishaji mkubwa, kwa sababu kuna umeme, kuna mafuta, kwa hiyo mashine zinafanya kazi kwa spidi, kuna miji inakuwa zaidi, lakini hali ya maisha inakuwa bora na bei ya vitu inapanda na kushuka. Kilichoboresha hii zama ilikuwa ni matumizi ya umeme, matumizi ya steel, hicho chuma cha pua, hicho chuma kigumu, na maendeleo katika usafirishaji na uchukuzi, kwa sababu tena sasa hivi tunatumia magari, tunatumia meli, tunatumia ndege ambazo zinatumia mafuta. Ukitaka kuangalia picha zao unaweza ukaona kabisa ndege, treni, ugunduzi wa umeme, Edison huyu hapa, na vitu mbalimbali vilivyokuwa vimetokea. Kwa hiyo sasa maana yake wale waliokuwa na mfumo wa mapinduzi ya kwanza ya viwanda hawawezi tena kutawala, hawawezi tena kusumbua, hela zitahamia katika watu ambao wanabadilika. Haya mapinduzi yalidumu katika karne nzima, yaani yalidumu kwa zaidi ya miaka 100. Sasa katika kipindi cha miaka 100 dunia ikaingia karne ya 20, yakaingia katika mapinduzi ya tatu ya viwanda. Sasa mapinduzi ya tatu ya viwanda yakaondoa uzalishaji wa kienyeji. Yaani mnazalisha tu kama ni mashine mnaendesha nyie wenyewe, unaanza kugusagusa vitu, mnabeba mizigo wenyewe, mnafanyaje? Wakabadilisha, wakatransform human labor, kwamba binadamu tena hahitajiki tena katika uzalishaji. Binadamu hahitajiki tena katika sijui kufanya mahesabu. Binadamu hahitajiki tena kuwepo benki. Tunaweza tukaweka mashine benki zikahesabu pesa, tukaweka ATM benki, ATM watu wakaenda wakatoa hela zao. Tunaweza tukaweka robot zikafanya kazi viwandani. Tunaweza tukaweka mashine zikafanya system zikapiga mahesabu yote, watu tena kuanza kupiga mahesabu havipo. Kwa hiyo mahitaji ya watu ya kazi, watu kufanya kazi yakawa yapungua, yakabadilisha mfumo wa mahusiano ya watu. Sasa hivi sisi, mimi niko Dubai, nyie mko Tanzania, tunatumia Zoom, tunaonana na tunakamilisha kila kitu. Ikabadilisha communication. Communication, mapinduzi ya tatu ya viwanda yamebadilisha mfumo mzima na kila kitu. Sasa ni kitu gani ambayo mapinduzi ya tatu yameleta? Yakaleta kompyuta. Watu, makampuni ya kompyuta yametengeneza pesa nyingi. Mwangalieni aliyekuwa tajiri namba moja kwa miaka mingi, Bill Gates, ameweza kufanikiwa na kuwa bilionea na watu wengi kuwa mabilionea kwa sababu hii bidhaa watu wanaihitaji katika ulimwengu wa sasa. Wakaleta internet. Internet imetawala na internet inachukua pesa nyingi. Makampuni mengi, huwezi ukaingia YouTube bila internet. Huwezi ukaingia katika mafundisho hapa bila internet. Huwezi ukawasiliana na mke wako au mume wako au wazazi wako bila internet. Kwa hiyo pesa ikaenda kule kwa sababu sisi tunaitumia, ikaenda kwenye digital production, uzalishaji wa kidijitali. Watu wako hapa, mitambo iko sehemu fulani, wana control kila kitu. Watu wakaja katika mawasiliano. Mawasiliano na yenyewe ni ya kidijitali. Mimi hapa niko hapa, tunafundishana kila kitu. Mimi niko Dubai, wengine wako Tanzania, wengine wako Mwanza, wengine wako sehemu nyingine Kenya. Lakini wakaintroduce robot, kila kitu ni automatic na Internet of Things. Kilichosaidia hapa ni ugunduzi wa internet na applications mbalimbali. Dunia sasa hivi inaendeshwa na applications. Mawasiliano ni applications, VPN ni applications, kujifunza ni application, YouTube, vyote vile ndio vinavyotawala katika mapinduzi ya tatu na mawasiliano ya kidijitali. Sasa unaweza ukaangalia picha za mapinduzi ya tatu uone dunia inapoelekea. Sasa hivi pesa nyingi zinaelekea huku. Kwa mtu yoyote ambaye ametega, ameweka mitego yake hapo, atatengeneza hela. Unaweza ukaona akina Elon Musk, unaweza ukaona akina Mark Zuckerberg, unaweza ukamuona Mange Kimambi akitengeneza pesa nyingi sana katika application yake. Sasa hapa sasa ndipo utakapokuja kuona kwamba mapinduzi ya tatu ni fursa kwa watu. Mwangalieni Diamond Platnumz, yeye yuko Tanzania, lakini nyimbo zake watu wote duniani wanaziona na wanajua kuziimba. Kwa nini? Kwa sababu kuna YouTube. Kwa hiyo anaitumia YouTube kuweza kufikisha biashara yake. Kwa hiyo ni fursa kubwa ya watu katika kutengeneza pesa. Kwa hiyo waliotengeneza applications wanatengeneza pesa, wanaozitumia applications wanatengeneza pesa. Lakini hii hapa ni janga kubwa, kwa sababu ukiangalia hii picha hapa utaona kuna mkono wa robot, alafu chini kuna mkono wa mwanadamu. Maana yake robot na mwanadamu ngoma draw, wote wapo sawa sawa, wote wanaweza wakafanya kazi ile ile, lakini robot ana ufasaha zaidi, aombi likizo. Robot haumwi, robot haendi kupata tea break, anapiga kazi usiku na mchana. Robot haibi, ila hawa wafanyakazi wanaiba. Kwa hiyo watu wengi watapenda kuprefer kutumia robot kwa sababu akisha install basi amlipi mshahara wala overtime, lenyewe linapiga kazi. Sasa maana yake ni kwamba fursa za ajira zimekuwa affected sana. Fursa za ajira zimekuwa affected, sio kwa sababu kwamba elimu tunayoipata sasa hivi ni mbaya, hapana. Sio kwa sababu kwamba eti sijui watu wako wengi, hapana. Ni kwa sababu sasa hivi mapinduzi ya tatu yana involve teknolojia zaidi ya watu, yana involve mifumo, systems zaidi ya watu. Kwa hiyo maana yake hii mapinduzi imetoa fursa kwa watu ambao wako innovative, kwa watu ambao ni wabunifu, ambao wanabuni platform ambazo zinatumiwa na watu. Kwa hiyo wale waliobuni platform wanatengeneza pesa, Na wale wanaotumia zile platform wanapoteza pesa, kwa sababu ili wewe uweze ukatumia Facebook ni lazima ukatoe hela, ukanunue bando, ukanunue simu, na ukishamaliza hayo yote, maana yake ni kwamba pesa zimekuondoka. Lakini yule anayekuuzia simu katengeneza pesa, yule ambaye amekuuzia Microsoft zile tools zote, maana yake ametengeneza pesa. Yule aliyekuuzia kompyuta ametengeneza pesa, yule aliyetengeneza ile platform katengeneza pesa. Wewe mtumiaji hautengenezi pesa. Ndio maana unakuta kwamba watu wako bize, wamekaa ndani, wanapoteza muda, wanatumia hizi platform zote zilizopo tangia asubuhi mpaka jioni. Marobot yako wanafanya. Kwa hiyo wanaoingiza pesa huku ni wachache, wanaoingiza pesa kubwa huku. Wewe unaweza ukazitumia hizi platform kukurahisishia kazi, kukurahisishia mawasiliano. Kwa mfano sasa hivi tunafundishana kwa kutumia mapinduzi ya tatu ya viwanda, kwa kutumia tools. Maana yake tools zinatuwezesha sisi kutengeneza pesa, lakini hizi tools tunazozitumia maana yake wale wanaotengeneza wanaweka. Lakini kama wewe usitumii katika kutengeneza pesa, maana yake unapoteza. Sasa haya mapinduzi ya tatu ya viwanda, kuna kuwepo hakuna usawa. Mapinduzi ya pili ya viwanda, kuna kuwepo hakuna usawa. Kuna kuwepo kuna watu wana viwanda, wao wanawaajiri watu, wanawalipa pesa kidogo, pesa kubwa wanaichukua wao na faida kubwa. Kuna mabenki yako hapo yanachaji watu pesa nyingi. Umeona katika kutupeleka zile huduma za kifedha, ma Western Union, makampuni ya simu, vitu mbalimbali. Lakini ukija huku sasa, wewe unatengeneza video zako, watu wanapata viewers, lakini wewe upati hela. Hela zinapatikana kwa watu wale. Ukienda YouTube, YouTube ni kampuni yenye thamani almost trillion dollar. Akisema sasa hivi wauze ni kama trillion dollars. Lakini wewe unaweza ukafikiria ile YouTube unaitumia bure, lakini kiukweli, I mean Facebook, lakini kiukweli wewe ndio bidhaa, wewe ndio unayeuzwa simu zako na kila kitu. Unashangaa wewe katika YouTube yako unakuwa unatumiwa ma message, I mean katika email yako unatumiwa ma message, unafanya kila kitu, tayari ulishauzwa. Sasa dunia imetoka katika hiki kipindi, kwa sababu hiki kipindi kimeleta majanga makubwa, hiki kipindi kimeleta shida kubwa sana. Ndipo wabunifu wakatumia sasa mapinduzi ya nne ya viwanda kupoza machungu ambayo yalikuwepo. Yametumia mapinduzi ya nne ya viwanda kurudisha uhuru ambao ulikuwa hauna. Ukiwa unamfanyia mtu kazi, yeye ndio bosi wako, yeye ndio anayekuamulia. Hata siku ukiumwa inabidi umuombe ruhusa kwamba unaumwa. Umeona kuna vitu vingi sana ambavyo vipo pale, lakini wewe ukiwa unatumia Instagram au Facebook inabidi ufuate masharti yao. Wewe unakuwa na account katika platform yao, unabidi ufuate masharti yao, ukizingua wanakufungia. Kwa hiyo maana yake hauna power, lakini hawa hapa wamekuwa wakicontrol taarifa zako. Kama ni mifumo ya kifedha imekuwa ikicontrol pesa zako, ikishika pesa zako, ikicontrol utajiri wako na kila kitu. Sasa hizo changamoto zikapelekea dunia kuingia katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Na katika mapinduzi ya nne ya viwanda yanaleta sasa, yanaleta uhuru, yanaleta nafasi, fursa kwa kila mmoja bila mtu yoyote kubaguliwa. Sio kwamba wewe lazima uwe mbunifu ili uweze ukafanikiwa. Sio lazima wewe utengeneze leo platform kusudi watu waitumie wewe utengeneze pesa. Sio lazima leo ufungue YouTube yako ili utengeneze pesa. Ila platform zilizopo hazina uhuru juu yako, zimekupatia uhuru, unajitegemea, uhuru wa kumiliki hizo platform, uhuru wa kuzitumia hizo platform na jasho lako ukalimiliki wewe, kwamba kile utakachokipata kule ukakipata kwa 100%. Huo ndio uhuru ambao umetolewa katika blockchain. Kwa hiyo maana yake kuna kuwa hamna watu wengi sana wanaokuchaji pesa, na hakuna watu wengi sana ambao wanasema wanakupatia huduma kusudi wewe ulipie ile huduma. Hao watu hawapo kwa sababu blockchain yenyewe inajiendesha na inafanya kazi. Kwa hiyo inapokuwa inajiendesha, hauhitaji kundi la watu kuwalipa dividend, hauhitaji kundi la watu kuwalipa mshahara, isipokuwa miundombinu ya blockchain ndio inayojiendesha, ambayo ndio nimekwambia ndio internet toleo la pili, maboresho katika internet, ambapo sasa yale maboresho yanasaidia watu kuwapa watu uhuru, yanawasaidia watu kupunguza gharama za uzalishaji, na yanawapa watu umiliki wa biashara yao, yanawapa watu umiliki wa fedha zao. Fedha zako utajiwekea mwenyewe, fedha zako utaweza kukopesha watu, utaweza kukopa sehemu yoyote bila kuwepo kwa mamlaka yoyote kuweza kukuingilia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mapinduzi ya nne ya viwanda yanarudisha ile freedom ambayo Mwenyezi Mungu alitupatia. Alipotupatia hii dunia ni ya kwetu. Kwa hiyo milima ni ya kwetu sote, mito ni ya kwetu sote, ardhi ni ya kwetu sote, matunda ni ya kwetu sote, vitu vyote vilivyopo huko ndani ni vya kwetu. Lakini watu walipokuwa wanagawana, watu walijilimbikizia mali. Ndio maana utajiri wa dunia 80% unamilikiwa na 20% ya watu, na watu 80% wanagawana 20% iliyobakia. Kwa hiyo kuna kundi kubwa la watu ambao ni maskini, kuna kundi kubwa la watu ambao wanateseka, lakini kuna kundi kubwa la watu ambao wana utajiri mkubwa ambao hawawezi kuumaliza. Sasa katika haya mazingira sasa, blockchain inakuja inarudisha sasa ule uhuru kwa watu kwa kuweza kumpatia kila mtu nafasi zinazolingana kwa ajili ya kwenda kufanikiwa. Kwa hiyo katika blockchain unapaswa kujifunza maana ya blockchain, unapaswa kujifunza sifa za blockchain, unapaswa kujifunza matumizi ya blockchain, na kama kuna maswali na majibu tutaweza kuulizana. Sasa blockchain, baada ya kuelewa kama ni mapinduzi ya nne ya viwanda, haya mapinduzi yamekuja sasa hivi, ndio yako mapya, yako yanafanya transformation kubwa kwa mapinduzi ya tatu na kuanza kutengeneza pesa nyingi katika mapinduzi ya nne ambayo nitakavyowafundisha mpaka hii wiki inaisha mtaweza kwenda kuelewa. Lakini tumesema blockchain ni toleo la pili la internet. Maana yake ni maboresho ya internet ya kawaida. Internet ya kawaida ni kwamba tunaitumia kwa vitu vingi. Tunaitumia kwa vitu vingi. Lakini mojawapo tunaitumia kwa mawasiliano. Tunaitumia kutuma vitu. Mimi nikiwa na material hapa au nikiwa na picha naweza nikakutumia. Nikiwa na kitu chochote naweza nikakutumia, au ni email au ni WhatsApp au ni sehemu yoyote. Sasa katika hii internet mafaili au taarifa zinaweza zikatunzwa sehemu yoyote. Mafaili yake au data katika hiki kipindi au katika hiki mapinduzi ya pili na ya tatu na ya kwanza zinaweza zikatunzwa kwenye flash. Mtu akiwa na kiflash disk anaweza akatunza. Mtu akiwa na external drive kama hii yangu anaweza akatunza. Mtu anaweza akatunza taarifa zake kwenye simu. Mtu anaweza akatunza taarifa zake kwenye email. Kwa unaweza ukatunza data sehemu yoyote. Na ukituma kitu unatuma copy ya kile ulichonacho. Kwa kama mtu umemtumia picha, huyu atakuwa na copy na wewe utabakia na copy. Na huyu naye akituma kwa huyu, yeye atabakia na copy, huyu naye akituma. Kwa hiyo maana yake watu wengi wanakuwa na copy ya kile kitu ambacho kinakuwa kimetumwa. Kwa hiyo maana yake ukija kuanza kutafuta mmiliki halali wa hiki kitu ni nani, unaweza usimjue, kwa sababu mtu akituma kitu anakuwa na kopi. Sasa wataalam walikuwa wanataka watumie hii teknolojia kurahisisha kutuma pesa na kutuma vitu vya thamani na kupunguza gharama na kutuma kwa haraka. Kwa mfano, wewe ukiwa Tanzania ukataka kunitumia mimi pesa, basi wao walitaka uitume kama unavyonitumia mimi picha. Wewe uko Tanzania, hebu nitumie picha nione, hebu nitupigie screenshot nione, hebu nitumie hiyo message nione, hebu nitumie hayo material niyaone, hebu nitumie hicho kitabu nione. Kwa hiyo kama vitu vingine vimeweza kutumwa kwa urahisi na kwa haraka, basi maana yake na pesa au vitu vyenye thamani vitumwe hivyo hivyo, na hizi pesa zitumwe bila kwenda kupitia kwenye mabenki. Kila mtu aweze kujitumia tu kwa haraka haraka.
Kwa hiyo tutengeneze miundombinu katika teknolojia itusaidie. Waliweza kufanya hicho kitu, lakini walikumbana. Ukituma hela utaituma je kwa email? Ukituma hela utaituma kwa WhatsApp? Utatumia kitu gani? Na hii mfumo huu unakuwa unatuma kopi. Kwa hiyo ukituma pesa, maana yake unakuwa umetuma kopi. Kwa hiyo wewe ukituma kopi, ukaenda kwenye supermarket ukanunua ukawatumia kwa message, utabakia na ile pesa. Hiyo pesa unaweza ukaenda tena ukanunulia kitu sokoni, ukanunulia kitu kingine au ukawatumia watu. Lakini sheria za kifedha haupaswi kuwa na double spending. Haupaswi kutumia hicho kitu mara nyingi. Pesa unapaswa kuitumia mara moja. Kwa hiyo hilo zoezi lilishindikana. Hilo zoezi lilivyoshindikana, wakaamua watumie mamlaka ya kati. Ndio maana hapa kuna mabenki, kuna Western Union, kuna M-Pesa, kuna watu mbalimbali ambao ili ukitaka kunitumia mimi hela Dubai, inabidi wewe uchukue hela uzipeleke kwao. Ukishawapelekea kwao, uwaambie hizo hela umetoa wapi, alafu ndio uambie chukueni hizi hela mtumieni Good Luck. Kwa hiyo wao watakukata, watatumiana mpaka zitakuja kufika kwangu. Kwa hiyo hapo ndipo walipoishia na lile zoezi la kuchukua hela na kuipeleka katika internet au kuipeleka katika mfumo ambapo unaweza ukaituma bila kupitia kwa mamlaka ya kati ili kupunguza gharama. Lilo zoezi liliishia hapo, kwa sababu unaweza ukafanya double spending. Kwa hiyo ndo maana wakatumia mamlaka ya kati. Vodacom wao ndio ukiwa na hela ndio wanahakiki, ndio wanafanya kila kitu, wanakukata chaji, wanaweka na tozo hapo hapo na vitu vingine vyote vinawekwa pale, kwa sababu yeye yupo ndio anayekuwezesha wewe kutuma hela yako ya M-Pesa sehemu. Kwa hiyo lazima awepo, na yule ana uwezo wa kufunga ule muamala na kuurudisha. Kwa hiyo wewe unaweka hela Vodacom ukishaweka basi ndio anakupa ile hela M-Pesa, halafu wewe unawapa hela ya kawaida, halafu ndio unaituma hii hela kwa kutumia miundombinu yao, wao ndio wanahakiki. Sasa ilipokuja matoleo la pili la internet, ikatengenezwa miundombinu ambayo hiyo miundombinu inakuwezesha wewe kutuma kitu sehemu moja na kukipeleka sehemu nyingine bila kubakiza kopi. Unatuma kitu original. Kwa hiyo hicho kitu kikishaenda, maana yake wewe ambaye umekituma hiki kitu hapa kwako kinaondoka. Kikishaondoka, kwa kuwa taarifa katika huku zinatunzwa katika sehemu tofauti tofauti, ila katika toleo la pili la internet au katika blockchain taarifa zinatunzwa sehemu moja. Sasa taarifa zikitunzwa sehemu moja, maana yake ni kwamba, na hizo taarifa ziko wazi, watu wote duniani wanajua kwamba yule jamaa aliyekuwa na hiki kitu sasa hivi hicho kitu hana tena. Hicho kitu sasa hivi kimetoka, kimeingia kwa huyu jamaa. Huyu ndio mmiliki mpya wa hiki kitu. Yeye peke yake ndio ana uwezo wa kukitumia au kukituma. Huyu hapa akijaribisha kutuma, miundombinu ya hiyo internet itamkatalia, kwa sababu inajua hawezi kutuma kitu ambacho kimsingi tayari alikuwa ameisha kitumia. Sasa huyu naye akichukua sasa hiki kitu akakituma hapa, ni kweli hiki kitu kitaenda kwa huyu mtu, lakini huyu kwake kitaondoka. Na huyo pia na yeye naye anaweza akatuma hicho kitu kwa huyu. Dunia nzima yote inaweza ikatrack na kuweza kujua kwamba kile kitu kilichokuwa kimetoka kwa huyu jamaa sasa hivi kimepita njia tofauti tofauti, na sasa hivi kipo kwa huyu mtu.
Na hizi taarifa zote zimekuwa recorded katika kumbukumbu ambazo ziko sehemu moja. Sasa baada ya kuweza kupata hiki kitu, hiki kitu kinatumwa bila kupitia kwa mamlaka ya kati, bila Vodacom kuwepo, Tigo kuwepo, M-Pesa, sijui mabenki kuwepo, isipokuwa miundombinu ya blockchain inawezesha. Ndio watu wakasema sasa hii miundombinu ambayo inaweza ikatuma kitu original, tuweke pesa na hizo pesa watu waweze kuzituma. Ndio ikatokea cryptocurrency. Ni fedha ya kidijitali ambayo inatumwa kidijitali, inatunzwa kidijitali, na wewe unayetuma unajitumia wewe mwenyewe, na inafika kwa yule mtu anaipokea yeye mwenyewe bila kupitia kwa mamlaka ya kati. Kinachowezesha hiki kitu chote ni miundombinu ya toleo la pili la internet, na hiyo ndiyo blockchain. Sasa hii blockchain ni maneno mawili yameunganishwa, ni maneno mawili yameunganishwa, block na chain. Maana yake ni kwamba taarifa zinazoingia katika hii toleo la pili la internet au hii network zinatunzwa katika sehemu moja au katika faili moja. Hilo faili linaitwa block. Kwa hiyo ukisikia block ni mafaili ambayo yanatunza taarifa katika teknolojia ya mapinduzi ya nne ya viwanda, yaani blockchain. Data za blockchain hazikai kwenye flash, data za blockchain hazikai ofisini, data za blockchain zinakaa katika block. Sasa kwa hiyo mablock ni mafaili, kwa hiyo yako sehemu fulani ambapo mtu yoyote duniani anaweza akaenda kuangalia kilichopo. Sasa haya mabloku linaitwa blockchain kwa sababu faili sio moja, ni mafaili mengi. Hayo mafaili yanavyokuwa yameunganishwa yanatengeneza mnyororo wa mafaili yanayotunza taarifa katika blockchain. Hayo mafaili yanaitwa bloku. Kwa hiyo hiyo bloku ndani yake imetengenezewa usalama, security, ambayo inazuia mtu yoyote kuja kubadilisha zile taarifa au kuja kubadilisha miamala ambayo imetunzwa ndani ya hilo faili, yaani blockchain. Kwa hiyo maana yake pale kuna sehemu ina header na kuna sehemu inakuwa ina sehemu ya kutunza zile taarifa. Sasa katika ile header kuna kitu kinaitwa hash. Hash ni mfumo tu wa security ambao upo katika watu wa kompyuta wanaelewa kwamba zile taarifa zilizoingia katika hii blockchain, kwamba taarifa, maana yake taarifa ni kwamba muamala huu umetoka kwa Goodluck ukaenda kwa Revocatus. Yaani hii hela, kuna hela Bitcoin moja imetoka kwenye wallet ya Goodluck ikaenda kwenye wallet ya Godwin. Hiyo ndio taarifa kama nilivyokuwa nakucholea, imetoka wapi ikaenda wapi ikaenda wapi, amount kiasi gani, na huo muamala ulifanyika lini. Ndio taarifa zilizoko huku, miamala iliyofanyika. Lakini sasa katika hii block kuna hashi. Hashi ni kama namba ya utambulisho ambayo au namba au ni encryption ambayo zile taarifa zote zilizokuwa pale zimeunganishwa ndani ya ile namba na kuweza kutunza usalama mkubwa kiasi kwamba ukibonyeza ile namba miamala yote iliyoko pale unaweza ukaiona. Sasa hii kwa hiyo ina maana, kwa mfano katika blockchain ya Bitcoin, taarifa zilizopo au taarifa zinazokusanywa katika hii block inakuwa ni taarifa za dakika 10, kwamba on average, kwa wastani ndani ya dakika 10. Kwa hiyo miamala yote iliyotokea duniani ndani ya dakika 10 inakaa katika block moja, ambayo hiyo block ina hiyo header ambapo ndani yake kuna hiyo namba, hiyo encryption na taarifa nyingine zote. Kwa hiyo hii namba, hii hash namba inakuwa ndani yake Ina taarifa zote. Kwa hiyo ukiibonyeza inakupa kila kitu kilichopo katika hii block. Kwa baada ya dakika 10 hii block inafungwa. Ikishafungwa hakuna mtu wa kuifungua tena wala kuibadilisha. Sasa inaletwa block ya pili. Ikishaletwa block ya pili, taarifa ya kwanza ambayo inaingia katika hii block inakuwa ni hash ya block iliyotangulia, ile namba ya ulinzi ile, yule ulinzi uliotokea ndio inaingia hapa. Kwa hiyo ukiibonyeza hii hash ya hii block, maana yake ni kwamba ndani ya hii block kutakuwa kuna taarifa za block iliyotangulia. Kwa taarifa zote za block iliyotangulia ambazo zimefungwa ndani ya hii hash ndio taarifa ya kwanza inayoingia katika block hii. Kwa hiyo ni hash ya previous block, taarifa nyingine zinaingia, alafu hii block inafungwa na hash yake, inajitengenezea hash yake ambayo ndio namba ambayo inafungasha zile vitu vyote vilivyoingia huku including hii hash. Kwa hiyo ukibonyeza hii hash hii hapa utaweza kupata miamala yote iliyotokea na hash ya hii block iliyotangulia, na ambapo ukibonyeza hash ya hii block maana yake taarifa zote zimetokea. Kwa taarifa zilizoko huku zimeunganishwa pia katika taarifa ya block inayofuatia. Kwa hiyo na miamala yote ndani ya dakika 10 imeingia hapo. Baada ya hapo block ya tatu inaingia. Taarifa ya kwanza kuingia ni hii hash. Hii hash hii hapa ndio inaenda inatangulia pale, inaingia miamala. Baada ya hiyo miamala inaingia, ile block inafungwa baada ya dakika 10. Ikishafungwa maana yake inakuja block nyingine. Taarifa ya kwanza kuingia katika hii block ni hash ya hii block iliyofikia, afu hii block inafungwa. Kwa hiyo maana yake katika hii block kuna hash yake, lakini kuna hash ya block iliyotangulia, ambayo ndani ya hash ya block iliyotangulia zipo taarifa za block hii, zipo taarifa za hii hash ambayo hiyo hash ina taarifa ya block hizi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba utakapotaka wewe kwenda kuhack hii block, kuibadilisha hii block, maana yake utakuwa, kwa sababu zile taarifa zimekuwa encrypted, maana yake utakuwa umebadilisha hash ya hii block, kwa sababu ukibadilisha chochote maana yake umetibua. So ukibadilisha hii hash, maana yake hii hash haitafanana na hii. Kwa hiyo hii block imeunganishwa na hii block kwa sababu hii hash ndio iko hapa. Kwa hiyo hii hash iliyoko hapa ikiwa tofauti na hii hata kinamba kimoja, maana yake hii block sio valid. Maana yake kile unachokibadilisha hakitokuwepo. Baada ya dakika 10 itajirudisha vile vile, kwa sababu kuna block nyingine itakayofuatia. Kwa hiyo ili wewe uweze ukafanikiwa, ni lazima uje kwenye hii block uibadilishe hii hashi kusudi iendane na block yako. Utabadilisha ndio, lakini ukibadilisha hii hash kwa sababu imefungwa na hii hash iliyotangulia na taarifa nyingine zote, maana yake utabadilisha hii hash. Kwa hii hash ikibadilika, maana yake hii block na hii block haitoweza kukaa katika huu mnyororo. Kwa hiyo usipokaa katika huu mnyororo, maana yake hizi block hazitakubalika, na ndani ya dakika 10 itakuja block nyingine, maana yake kile ulichokitengeneza wewe hakitokaa, kwa sababu ili kikaa inabidi hash hii hapa ifanane na hash hii. Kwa hiyo sasa ili uweze ukahaki block, inabidi uende ukahaki blocks zote tangia mwaka 2010, mwaka 2009 mpaka leo mwaka 2022. Hii hapa ilikuwa tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka huu, mwaka tarehe 3 mwezi wa kwanza mpaka leo. Maana yake kila baada ya dakika 10 block mpya inaingia, kila baada ya dakika 10 block mpya inaingia. Kwa hiyo maana yake huwezi ukahack blockchain, hasa hasa blockchain ya Bitcoin, kwa sababu miamala yote inakuwa imetunzwa katika bloku ambazo zimefungwa na encryption, na hizi bloku hazipo sehemu moja, zipo katika mamilioni ya bloku ambayo kila baada ya dakika 10 miamala inakuwa imeenda. Na ili ubadilishe muamala mmoja inabidi uhaki bloku zote ndani ya dakika 10, huo umeshazihaki bloku zote, umezibadilisha kwamba hii namba ya hapa, kwa hiyo ubadilishe hii namba ya hapa ifanane na ya hapa. Baada ya hapo ujue hapa ni namba gani imetokea, uhamie katika hii block, ubadilishe hii namba ifuatane na hapa. Hilo zoezi liwe ndani ya dakika 10, alafu kuna block, mamilioni ya block yako hapo. Ndio maana inakuwa ni ngumu kuhaki. Kwa hiyo chochote kinachofanyika katika blockchain kipo salama, labda wewe mwenyewe ndio uhusike kuweza kuharibu. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa block, umeona hapa block inaingia inatua hapo, inakuja block nyingine inaingia inatua hapo. Baada ya dakika 10 tena miamala yote iliyoingia pale, ile block inaingia hapa. Na ukiangalia hii picha utaweza kuona, ngoja nataka nistopishe hapa, ngoja nirudishe hapa ili muweze mkaona hii picha ikoje. Ukiangalia hii picha utaona kwamba hapa utaona kwamba hii hash ya hii block iliyotangulia ndio hash ya kwanza ya block mpya. Afu hii block ikajitengenezea hash yake. Hash ya hii block ndio ikawa hash ya block mpya. Ndio kinachotokea katika hiyo picha. Utaona umeona hash hii inatokea. Kwa hiyo hicho ndicho kinachotokea katika blockchain. Sasa blockchain ina sifa zake. Hizi sifa ni muhimu sana kuzijua, kwa sababu nimewaambia wiki hii nataka niwe technical sana. Wiki hii nataka yani niongee vitu vizito. Nataka yani niwaonyesheni kusudi muipende Forsage, kusudi muiamini Forsage na muweze mkaona kwamba kwa nini tunaweka nguvu zetu huko, kwa sababu kuna kitu kikubwa. Sasa ukiangalia sifa za blockchain, sifa ya kwanza ya blockchain ni decentralized. Decentralized maana yake ni kwamba hakuna ofisi ya blockchain, hakuna mamlaka inayosimamia blockchain, hakuna kompyuta moja ambayo inatunza blockchain, ila blockchain yenyewe inajiendesha. Kuna makundi la mamilioni ya kompyuta ambazo zimeunganishwa, zina software na ile software zimeunganishwa katika network moja, ambapo blockchain sasa inakuwa inakaa katika mamilioni ya kompyuta. Kwa hiyo kunakuwa hakuna point of failure, hakuna pointi moja ambapo mtu atasema kwamba niende nikahaki hapa au nipige bomu hapa, network ya Bitcoin itakuwa imesimama au network ya Ethereum itakuwa imepotea. Utakapo haribu kompyuta moja, mamilioni mengine ya kompyuta ataendelea kufanya. Utakapoharibu kompyuta zote ikabakia kompyuta moja tu ina survive, bado itaweza kuendesha blockchain. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hizi kompyuta, utaniuliza sana ni nani aliyeziweka hizi kompyuta? Mtu yoyote duniani anaweza akaweka, kama ambavyo unaweza ukasema wewe, nani aliyekuwekea WhatsApp kwenye simu yako? Ulijiwekea mwenyewe, uliisikia ukajiwekea mwenyewe. Na kwenye blockchain na wenyewe watu wanajisikia, wanajiwekea wenyewe. Wakishajiwekea wenyewe, maana yake wale watu wanakuwa hawajuani. Kwa hiyo maana yake wanapokuwa kuna zimetapakaa sehemu tofauti tofauti, ndipo usalama wake utakapokuwa. Hata ukisema leo uwaite watu ambao wapo katika hizi, wana hizi computer nodes, huwezi ukawapata kwa sababu haujui majina yao, haujui namba zao za simu, haujui wako wapi. Kwa hiyo maana yake blockchain inakaa katika mamilioni ya kompyuta zote kwa pamoja, ndipo inapokaa. Ukizipiga hauwezi ukanani. Ukiangalia hii picha ya pili hapa utaona dunia, alafu ndani yake kuna vidotidoti vingi. Vile ndio kama vikompyuta nodes vipo katika sehemu tofauti tofauti ambapo blockchain iko ndani yake. Hapo ndipo ofisi ya blockchain ilipo. Hapo ndipo makazi ya blockchain yenyewe inakaa katika sehemu mbalimbali. Ndio maana inakuwa ni ngumu sana watu kuifunga. Sifa ya pili ya blockchain ni distributed ledger. Distributed ledger maana yake ni kwamba unapokuwa unauza duka, watu wakaja wakanunua vitu, inabidi uandike vitabu katika mahesabu. Benki ukienda ukatoa hela au ukaweka hela, lazima waandike, watunze kwenye kumbukumbu. Sasa vile vitabu vya mahesabu ambavyo vinatunza kumbukumbu ya kitu ulichouza na kitu ulichonunua, pesa ulizopokea na pesa ulizozitoa, hicho kitabu kwa Kiingereza kinaitwa ledger. Kila duka ina ledger lake, mabenki yana ledger zake, maofisi yana ledger zake. Sasa katika blockchain hamna, sio kwamba kila mmoja ana kitabu chake. Kipo kitabu kimoja cha mahesabu na miamala yote inayofanyika duniani inakuwa recorded pale, taarifa zake zinakuwa katika kile kitabu. Sasa kile kitabu kimesambazwa katika kompyuta zote, mamilioni ya kompyuta ambayo yameunganishwa katika hiyo blockchain network, kama ambavyo unaona katika hii picha hapa. Utaona hapa kuna block zinakuwa, yani kama picha zinakuwa zina move. Sasa maana yake ni kwamba kile kitabu kile kopi yake inakuwepo katika kila kompyuta. Kwa hiyo miamala yoyote inayoingia duniani katika hicho kipindi, basi maana yake ni kwamba hiyo miamala inaandikwa katika kile kitabu na kila kompyuta iliyopo inakuwa na kopi ya kila muamala uliofanyika duniani. Kwa hakuna kitu chochote utakachobadilisha, utakachofanya kisiwe recorded na kila computer node bila kuwa na kopi, bila kuwa na taarifa. Kwa hiyo katika blockchain maana yake kunakuwa kuna mashahidi wengi, huwezi ukabadilisha chochote. Hiyo ndio sifa ya pili ya blockchain. Sifa ya tatu ya blockchain ni consensus protocol. Consensus protocol tumewambia katika blockchain hakuna watu. Katika blockchain hakuna mamlaka, hakuna keshia, hakuna mtu anayesimamia, isipokuwa katika blockchain kuna sheria zinawekwa, protocol zimeandikwa. Zile computer nodes zimeshatengenezewa sheria kwamba nyie ndio mfanye kazi ya kupitisha miamala, nyie computer nodes mfanye kazi ya kuhakiki miamala ili miamala iliyo safi ipitishwe na miamala mibaya izuiwe. Kwa hiyo kuna sheria imepelekwa. Kwa hiyo wewe ukipeleka muamala wako utakaguliwa na mamilioni ya kompyuta, kwa sababu yale makompyuta yana kopi ya ule muamala. Kwa kila kompyuta ikipata kopi inahakiki ule muamala. Kompyuta yoyote ambayo itakayogundua kuna kitu kibaya kama hii hapa, maana yake inazitaarifu kompyuta nyingine zote, zinakataa kuupitisha huo muamala. Kwa kama ulikuwa unataka kutuma hela, kuna makosa yapo, ile hela haitaenda kwa sababu hawa wasimamizi ambazo ni kompyuta zimekataa kama hii hapa. Angalieni hii picha ya chini hapa, zimepiga X na huo muamala huwezi ukaenda. Kwa hiyo hiyo ni consensus protocol. Kuna makubaliano ambayo inabidi hizi kompyuta zikubaliane. Kompyuta zaidi ya 50% zikikubaliana, muamala ndio unapita. Bila hapo hakuna chochote kitakachopita. Kwa hiyo maana yake huwezi ukaenda ukadanganya, kwa sababu kuna mamilioni ya kompyuta ambayo yanahakiki muamala wako. Kwa hiyo muamala ukipita, ule muamala ni safi. Huwezi ukafanya double spending, huwezi ukafanya kitu chochote. Hiyo ndio inaitwa consensus protocol. Kwa hiyo kila blockchain ina mfumo wake. Kuna blockchain nyingine zinatumia mfumo wa proof of work, kuna nyingine zinatumia mfumo wa proof of stake, kuna nyingine zinatumia mfumo wa proof of authority. Sasa sifa ya nne ni immutability. Immutability ni sifa kubwa sana ya blockchain na kuifanya blockchain iwe ya muhimu sana. Sasa kutokana na blockchain kutunza taarifa zake kwenye block ambazo zimeunganishwa, zimekuwa encrypted, kuna hash ambavyo ni ngumu sana kuzi hack na kubadilisha. Blockchain ambapo imekuwa decentralized, kuna mamilioni ya kompyuta ambapo inakuwa inaishi. Blockchain ambapo taarifa zake zimekuwa zimesambazwa katika mamilioni ya kompyuta. Blockchain ambayo ili muamala upite lazima upitishwe na 50%, zaidi ya 50% ya kompyuta. Maana yake blockchain ina kinga. Kuna kinga ambayo inakuzuia muamala wako usifutwe na mtu yoyote, usichakachuliwe na mtu yoyote, usibadilishwe ukatolewa huu ukawekwa huu, au namba hii ikatolewa ikawekwa namba hii. Watu wasiweke uhuni wowote kwa sababu hawatoweza. Muamala ukishapita hawawezi kubadilisha, inabidi wakahaki block zote, hawawezi. Kama muamala wanataka kuweka muamala wa uongo, muamala utakamatwa na zile kompyuta kabla hata hujapita. Kwa hiyo block inakuwa ina kinga.
Kwa hiyo muamala ukiingia katika blockchain, ule muamala unakuwa ni salama, na ule muamala ikitokea sasa kuna changamoto, watu mahesabu hayaendi sawa, blockchain inakupa chanzo cha ukweli ambacho kimehakikiwa na mamilioni ya kompyuta na kimesambazwa katika mamilioni ya kompyuta ambayo yanayo kopi, ambayo ni mashahidi. Kilichotokea ni hiki, wewe ulicho nacho ni cha uongo. Kwa hiyo mtamkamata muongo na ukweli. Hiyo ndio maana blockchain inapendwa. Sasa blockchain, sifa ya mwisho ni open source. Open source maana yake blockchain ni software, ni codes zimeandikwa. Sasa zile codes zilizoandika ambazo zimeitengeneza ile blockchain, ile protocol, ile blockchain network nzima, maana yake zile kodi zipo wazi, yani ziko open, watu wa technology wanajua. Kwa hiyo mtu yoyote, ziko available to the public, mtu yoyote anaweza akazitazama, akaziview, anaweza akazi audit, yani akaaudit kitu kimoja kimoja na kujua ukweli wake. Mtu anaweza akazikopi, mtu anaweza akajifunza kutokea kwenye hizo kodi, unaruhusiwa. Mtu unaweza ukashare ile kodi ukamtumia mtaalamu wako, hebu angalia hawa watu sio wauni. Hiyo ndio blockchain. Na hii kodi yake ilivyokuwa wazi, maana yake inamruhusu mtu yoyote kuingia ndani ya hii platform na kutengeneza application yoyote, lakini pia inamruhusu mtu yoyote kuingia na kutumia application yoyote ambayo imetengenezwa ndani ya hii block, ndani ya hii blockchain. Narudia tena, ukiangalia Android au iPhone yako kwenye operating system, utaona kuna application nyingi zimetengenezwa pale, kwa sababu Android au iOS operating system ni mali ya Google, wameiweka wazi. Mtu yoyote unaweza ukatengeneza application yako ikawepo kwenye Play Store, ikawepo kwenye Android pale. Kwa hiyo na watu wakaruhusiwa kuingia katika ile Android, ile operating system, wakatumia application yoyote bila kuzuiwa. Kwa hiyo katika blockchain ni toleo la pili la internet, ni internet version 2. Kwa hiyo na yenyewe inaruhusu watu kutengeneza application juu yake na inaruhusu watu kwenda kutumia application. Kwa hiyo application kama Forsage, kitu kama Forsage ni application kwa sababu kodi zile za blockchain ya Binance, kodi ya blockchain ya Tron na kodi ya blockchain ya Ethereum na blockchain nyingine ziko wazi, zinaruhusu watu kutengeneza application juu yake na zinaruhusu watu kutumia. Ndio maana sisi bila tunaruhusiwa kwenda kuitumia Forsage muda wote, kwa sababu kodi ya blockchain hiyo iko wazi na inamruhusu mtu yoyote kwenda kutumia. Hiyo ndio sifa ya tano. Sifa za kuongezea hapo, maana yake miamala katika blockchain ni peer to peer, kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo hamna mamlaka ya kati. Kwa hiyo ukituma hela, maana yake zinapatikana kwa mtu ule husika hapo hapo, gharama ni ndogo. Blockchain iko secured, kuna usalama mkubwa. Blockchain iko transparent, maana yake iko wazi, na nimekuonyesha kodi zake ziko wazi. Miamala yake iko inatunzwa, transaction zipo katika kitabu kimoja. Alafu kwa hiyo blockchain iko wazi, lakini blockchain iko public, maana yake mtu yote anaweza kai access blockchain. Miamala yake ni ya haraka haraka, sio tena kusubiria sijui siku ngapi za kazi, sijui wamefunga benki. Gharama zake ni nafuu, lakini pia na security yake imekuwa enhanced. Sasa kwa kumalizia, kazi ya blockchain, blockchain inatumika wapi? Tunapokuwa tunaongelea kazi, maana yake tunaongelea application. Ni kama ilivyo internet. Internet inatumika wapi? Kuna application. Facebook ni application, ni matumizi ya internet. YouTube ni application, ni matumizi ya internet. Internet inakuwa applied katika maofisi, ndio application inakuwa applied wapi? Sasa blockchain na yenyewe ambayo ndio mapinduzi ya nne ya viwanda, ambayo ndio toleo la pili la internet. Hiyo block tumizi lake la kwanza au application yake ya kwanza ilikuwa ni cryptocurrency. Cryptocurrency ndio application, ndio tumizi la kwanza la blockchain, kwa sababu blockchain inatengeneza miundombinu ya kusafirisha vitu vyenye thamani, kusafirisha thamani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo hiyo thamani ni nini? Ni fedha ya kidijitali, yaani cryptocurrency. Kwa hiyo waliweka cryptocurrency ambazo ndizo tumizi la kwanza. Tumizi jingine ni smart contract. Smart contract ni line of codes ambazo zimeandikwa ndani ya blockchain ambazo zinawawezesha watu kufanya vitu fulani, ambazo zinawawezesha watu au zinaweza zikafanya kitu fulani zenyewe kwa kujiendesha, sababu ni kodi zimeandikwa ndani ya blockchain. Kikifanyika hiki kifanyike hiki, kikifanyika hiki kifanyike hiki. Ni nini kinachovifanya hivyo vitu? Ni ile miundombinu ya blockchain ndio inayofanya hii kodi iweze ikafanya kazi. Kwa hiyo kuna kuwepo, hakuna watu. Sasa hizi smart contracts ni kama applications, ni kama ambazo zinaendesha program mbalimbali ndani ya blockchain. Blockchain zinatumika ndani ya katika mabenki, zinatumika katika kutengeneza, kusaidia katika utakatishaji fedha, kwa sababu kila kitu kiko recorded. Unaweza ukajua chanzo cha pesa hiki kimetoka hapa, hii hela ilikuwa hapa imeenda hapa. Unataka kudanganya watu, hii hela nimeshatuma, kumbe hujatuma, itaonekana ile hela ilipo. Blockchain inatumika katika insurance, blockchain inatumika katika peer to peer transaction. Mtakuja kuona DeFi nikiwa nafundisha. Blockchain inatumika katika business, supply and chain management. Umeagiza kitu Ulaya, je, unajuaje kama hicho kitu ndio chenyewe? Lakini ukiwa na blockchain unaweza ukakijua authenticity ya hicho kitu. Blockchain inatumika katika healthcare. Taarifa zote za wagonjwa zinatunzwa katika block. Taarifa za madawa zinatunzwa katika block. Matumizi ya madawa na kila kitu na prescription zote zinatunzwa katika block. Wewe ukiwa umetoka Tanzania, umesafiri ukaenda Marekani, ukafika huko ukaanguka, madaktari watakuwa hawezi kujua taarifa zako ziko Muhimbili au ziko Bugando, lakini taarifa zikiwa zimetunzwa katika blockchain, maana yake daktari akiingiza taarifa zako pale, faili zima linashuka, anaona, anaendeleza kukutibu pale pale, kwa sababu blockchain katika healthcare. Blockchain inatumika katika real estate, katika majumba, I mean, katika real estate, katika media, katika energy, katika government. Government wanatumia katika rekodi, katika vitambulisho, katika kupiga kura, katika sijui wizarani huko, kwenye wizara ya ardhi, kwenye RITA kule, uhamiaji kule kote, taarifa zote zipo, hakuna mtu wa kuzichakachua na kila kitu. Blockchain inatumika katika financial management. Blockchain inatumika katika DeFi, kutengeneza mifumo ya kifedha, mifumo ya kibenki. Nimwambia blockchain ni toleo la nne la kibenki, ambapo unaweza kupata huduma za kibenki bila kuwepo na account benki. Kwa hiyo blockchain ni kitu kikubwa sana ambacho siku ya leo umeweza kukiona. Sasa siku ya kesho tunaweka nguvu zetu katika cryptocurrency. Sisi hapa tunaenda kutumia cryptocurrency kupata utajiri. Sasa tunaenda kupataje utajiri? Kwa hiyo kesho nitawaonyesha cryptocurrency zitawasaidiaje watu kuwa matajiri na zitatusaidiaje sisi. Nitawaonyesha utajiri uko wapi na kila kitu. Alafu siku inayofuatia nitawaambia tunazitafutaje hizo cryptocurrency. Ndio maana tuko hapa, nakupa nondo, alafu nakuonyesha tunakutafutiaje, tunazitafutaje, alafu tunakutengenezea na timu ya kutafuta nazo na viongozi wa kusaidiana nao. Hii ndio Achievers International. Hii ndio Achievers International, Achievers Academy. Hii nondo ulioipata leo utakutana nayo YouTube katika chaneli yetu. Nenda kaipate maarifa haya, umeshaijua blockchain, umeshaiona. Kwa hiyo kesho nikikwambia Forsage haina mmiliki, maana yake jua Forsage haina mmiliki ni application iliyoko ndani ya blockchain inajiendesha. Kwa hiyo sisi tukatumie, tukishatumia tunapata pesa na pesa zinaletwa kwetu kati yetu sisi na sisi. Sasa maarifa haya ukishayapata, ndio maarifa haya unayoyatumia wewe kutengeneza pesa. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwamba hii elimu imeweza kubadilisha maisha yenu na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tuonane kesho muda kama huu, waleteni watu kesho tunaiongelea cryptocurrency, alafu kesho kutwa nawafundisha namna ya kuipata cryptocurrency kwa kutumia Forsage. Tunaangalia picha kubwa. Kwa hiyo wiki hii nitakuwa technical. Wiki hii technical, mavitu vitu, makodi kodi, mama system tunaongea ongea hayo. Kwa hiyo hiyo ndio Achievers. Basi naomba niwatakie usiku mwema. Naomba niwatakie usiku mwema. Kama sijui kama kuna kama kivi message viliingia, yani angalia. Asante, asante. Cost wafanye kazi, wageni wasiopata sauti, kiongozi sijui internet kwangu. Haya, atapata video. Asante, karibuni. Upige mwingi sana kiongozi na kwa okay. Naona hamna swali lolote, basi bye bye. Bye bye. Cheers.